Lakini tunapongeza jitihada ambazo mmefanya kamati, mamlaka ya bandari na serikali kwa ujumla. Yapo maendeleo makubwa sana kwenye bandari, hasa ongezeko la mizigo. Tunahitaji sasa muwe na mipango endelevu ambayo itasaidia mamlaka ya bandari kuwa na uhakika wa kuchukua mizigo mingi. Eneo hili ni muhimu, linategemea sana uchumi wa taifa letu, lango kuu la bahari. Tunawaomba wafanyakazi wa mamlaka ya bandari, kuweni na kazi ya kufanya ya kizalendo. Vile vitu ambavyo vilifanya mamlaka ya bandari ianze kukimbiwa na wananchi na wafanyabiashara, tunaomba mviondoe. Uwizi wa mali, vile vitu vidogo vidogo vilivyokuwa vinadokolewa kwa mizigo ya wananchi, tunaomba muondoe. Lakini tunaomba sana mwachukulie hatua wale wanaoifanya bandari iingie mazingira ya kutokuwa na imani, hasa wale waliohusika kusafirisha korosho wakichanganya na mawe. Pale anayebeba mzigo mkubwa wa kutwishwa lawama ni bandari, lakini walioanzisha hiyo kitu ni watu wengine. Sasa fuatilieni huko kwenye mazingira ya upakiaji wa mizigo. Hawatajua kwamba ni wananchi wa kawaida. Sisi leo ndo tumejua kwamba waliohusika walikuwa vyama vya ushirika, lakini anayebeba mzigo wa kuonekana kwamba bandari ya Mtwara inasafirisha mizigo isiyokuwa sahihi ni bandari. Kwa hiyo bandari ndio inatwishwa mzigo. Tunaomba sana nyinyi mlichukulie kwamba ni kitu ambacho kinawagusa moja kwa moja mamlaka ya bandari.
Kama unakuwa hauna dokumenti ambazo ziko sahihi, uchelewaji wa mizigo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaanziaga hapo. Mara nyingi TRA hawana usumbufu. Kama dokumenti zako ziko vizuri kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mzigo unaweza ukatoka hata ndani ya siku 3, siku 2. Wakati mwingine hata ndani ya masaa 24 mzigo unatoka. Lakini tunapata changamoto kwa sababu baadhi ya dokumenti zinakuwa haziko sahihi. Hilo ni pamoja na mizigo mingi sana uliyokuta kule Ubungo ICD. Dokumenti ndizo tatizo. Dokumenti hazijakaa sawa. Na kama hazijakaa sawa, TRA ni lazima wakuombe uziweke vizuri ili waweze kukupa mzigo wako uweze kuendelea na shughuli zako. Lakini kuhusu ulinzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kabisa TPA wamefanya kazi nzuri sana. Nipende tu kuwaeleza wananchi kwamba sasa hivi kwa kweli wizi ni kama hakuna tena. Ukiagiza kitu chako unakichukua kama ulivyokiagiza. Tuna CCTV kamera kila mahali na zinafanya kazi, lakini kuna walinzi ambao kwa kweli kabisa wako ethical, wana maadili kabisa na wanataka kufanya kazi inayoonekana na wanafanya kazi nzuri sana.
Sisi tumefarijika sana kutokana na ujio wenu. Tumepokea maelekezo ambayo mmeyatoa katika kuboresha utendaji wetu, na tunaahidi kwamba tutafanyia kazi maelekezo yote ambayo yanatuongezea ufanisi katika utendaji kazi wetu. Na nisingependa kuendelea kuongea sana kwa sababu kuna documents ambazo mmezipata sasa hivi ambazo mnahitaji kwenda kuzipitia ili kusudi kikao chetu tutakachokifanya kesho kwa ajili ya majumuisho kiwe na maana zaidi na tupate maelekezo zaidi kutokana na.